Hello everyone, karibuni katika channel yangu Mshana the Blacksmith, na mimi ndo Mshana mwenyewe. Tupo Marekani, nipo katika jiji la California, state ya California Marekani. Angalia state ilivyokuwa safi na kimya hii. Ilivyokuwa safi na kimya. Watu wengi huko wanaendesha magari kuliko wanavyotembea kwa miguu. Ndio maana unakuta watembea kwa miguu kama mimi ni wachache. Na hivi nimetembea, nimeamua kutembea kwa miguu kwa sababu nataka niongee na nyinyi tu. Umeona? Nataka niongee na nyinyi kidogo kabla sijarudi zangu, sijaendelea na masafari zangu zingine. Umeona? Na sometimes nalalamika content zimepungua kwa sababu huku Marekani sisi tunakuja tunaishi, hatujaja kutembea. Kwa hiyo ukishakuja sehemu kuishi inakuwa tofauti na mtalii. Mtalii akija Marekani anakuja anatembea, anaenda kila sehemu, lakini mimi tumekuja kutafuta pesa bwana. Lakini topic yangu ya leo pia ni hiyo hiyo kwa sababu ya pesa. Nimekuja kuongea hapa kidogo. Nimekuja kuongea sasa na wale watu ambao tupo ughaibuni, tupo Marekani, tupo Ulaya, tupo Canada. Watu wengi tupo huku Ulaya, lakini still kwa nini watu wengi tupo Ulaya lakini bado tunalalamika masuala ya fedha? Yaani unaweza kukuta mtu yupo Marekani na sasa naizungumzia Marekani kwa sababu ndo nipo Marekani na kidogo nimekaa hapa kidogo kwa muda, na masuala ya kuhangaika, harakati za kupiga hapa na pale, kutafuta kazi, kutafuta pesa, nimeanza kuzijua vizuri. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia Marekani sana kuliko Europe au kuliko Canada. Tansamea watu wa Europe, lakini nawajumlisha kwa sababu haya matatizo yanafanana tu. Watu wote tuliopo ughaibuni, tumetoka East Africa, tumetoka Kenya, Tanzania, Uganda, tumekuja ughaibuni na matatizo yetu yanafanana. Unakuta matatizo sana ya fedha. Yaani unakuta mtu ametoka huko Bongo, alikuwa kazi ngumu kupata, labda akapata kazi ya kujishikiza, pesa alikuwa anapata ikawa ni ndogo, haitoshi, akapambana maisha mpaka akaja kuja Ulaya, akaja huku Ulaya, umeona? Akaja Ulaya huku, akaja Marekani huku, umeona? Kapambana sana kupata visa, mtu kapambana sana kupata visa ili maji aje kutengeneza nini? Aje kutengeneza maisha. Aje kutengeneza maisha Ulaya. Umeona? Lakini bado still anakuja Ulaya analalamika maisha magumu, au analalamika masuala ya fedha, masuala ya ankara. Ni kwa nini? Mtu anaweza akajiuliza kwa nini mtu yupo Ulaya lakini bado still analalamika masuala ya fedha? Ni kwa sababu hizi chache ambazo mimi nilikuwa nimeziandaa hapa niongee na nyinyi. Ni kwa sababu kwanza sisi wenyewe tulipokulia huko nyumbani kwetu Tanzania, Kenya, Sasa mimi nimetoka Tanzania, tunazungumza na Tanzania. Tanzania tulipotoka watu wengi wa Tanzania wengi hatuna utaratibu mzuri, hatujakuwa katika utaratibu wa kujua jinsi gani ya kupata kipato na jinsi gani ya kutumia hicho kipato tulichokipata. Umeona? Hatuna zile boundaries. Hatuna boundaries. Yaani tukipata kipato, unaweza kukuta anafanya kazi mtu anapata 500,000 Tanzania shilingi 500,000, ambao sawa sawa na dola ngapi 500,000? Sawa sawa na dola 200, 250 tuseme, dola 250 kwa mwezi. Dola 250 mtu anaingiza Tanzania pale kwa mwezi. Lakini kipato chake, matumizi yake anatumia matumizi ya 600,000. Au mtu anapata kipato cha milioni 1 anatumia matumizi ya milioni 2. Umeona kesi inavyokuja hapo? Analipwa mwezi kwa mwezi labda 900,000. 900,000 Tanzania shilling sawa sawa na shilingi ngapi kwa ya dola? Maana watu wengine hawaelewi Tanzania shilling, wengine wapo Kenya hapo hawaelewi hizo Tanzania shilling, wao wengine wapo Uganda. 900,000 sawa sawa na dola 300, I think $300. Dola 300, Dola 350 labda. Dola 350, dola 400 tuseme. Tuseme dola 400, dola 900, dola 400. Analipwa kwa mwezi hapo Tanzania, hapo Bongo. Lakini matumizi yake yanakuwa makubwa zaidi ya ile dola 400. Kwa hiyo ukishakuwa na matumizi makubwa zaidi ya kile kipato unachokipata, ndugu yangu, my friend, ndio inapelekea kuona maisha magumu. Vile vile unapokuwa Tanzania unakuwa na system hiyo, unakuta tunakuwa hatuna system nzuri ya kujua jinsi gani ya kutumia pesa yetu tunayopata. Umeona? Na ndio maana maisha tunaona magumu Bongo. Sasa mtu huyo huyo akakwea pipa, akapanda pipa, akaja kupambana, akapambana kweli, akapata visa, akaja Ulaya huko au akaja Marekani. Sasa tunategemea mtu akishakuja huko Marekani Analipwa labda dola 20 kwa lisaa, dola 19 kwa lisaa, au tunazungumzia minimum wage kama mimi au na wengine, watu wengi ambao Marekani tunalipwa labda minimum wage, unakuta dola 20, dola 21, dola 19 hapo kwa lisaa, na unafanya kazi labda masaa 8. Ukiwa na kazi mbili unaweza kufanya kazi hata masaa huku 8 na huku ukafanya kazi masaa 3 4 sehemu nyingine. Kwa ujumla ukafanya kazi hata masaa 12 kwa siku au masaa 10 kwa siku au masaa 8 kwa siku, kila lisaa dola 20. Pesa nyingi sana hiyo. A lot of money. A lot of money. Sasa na hiyo utaiona kama pesa nyingi kama wewe ushai kuishi maisha ya umaskini. Wenzangu na mimi tuliozaliwa katika familia za kimaskini, tunajua maisha ya kimaskini yapoje. Tunajua kuishi uswahilini kule kwetu kina Mbagala, kwetu Tegeta huko uswahilini, tunajua maisha yalivyokuwa magumu, kazi ilivyokuwa ngumu kupata. Na ukipata kazi bosi anakula mwisho wa mwezi anaweza asikulipe au akakucheleweshea kukulipa, au kipato chenyewe unacholipwa hata akikutoshi kidogo. Lakini unakuja huku unalipwa pesa nzuri, lakini bado still unakuta huyo huyo Mtanzania au Mkenya analalamika pesa hana. Hivi inakuwa ni kwa nini? Na mimi ndo nataka niwaambie ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa katika mazingira hatujui jinsi ya kubalance matumizi yetu. Unakuta mtu kipato kimeongezeka na matumizi yanaongezeka. Mimi nivue kofia kidogo. Kipato kimeongezeka na matumizi yanaongezeka. Ndio shida yetu. Kwa hiyo unakuta mtu analipwa labda, unakuta analipwa dola 20 kwa lisaa, utapiga hesabu kwa wiki, sababu huku tunalipwa kwa wiki. Kila wiki mbili, sometimes wengine kila wiki mbili, baadhi ya state kila wiki, baadhi ya state kila wiki mbili ndio unalipwa. Wanatulipi kwa mwezi kama Bongo au kama Kenya. Kwa hiyo unakuta bado still matumizi anaongeza. Umeona? Anataka aende store kununua kila kitu anachokiona, anataka aende wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo ile mradi ile kitu ile sometimes inatuumiza sana wabongo, kwa sababu unakuta wanaita nini? Wanaita heshima, wanaita nini? Nidhamu, wanaita nidhamu. Nidhamu ya pesa hatuna nzuri toka huku tulipotoka. Ndio maana unakuta hata tukilipwa pesa nyingi bado still unakuta watu wengi tunakuwa tuna nidhamu ndogo ya pesa. Umeona? Unakuwa tuna nidhamu ndogo ya pesa, unakuta unalipwa pesa nzuri, sio nyingi of course. Sio nyingi. Sometimes unaweza siwalaumu sana, sometimes unakuta unakuja huku mtu mwingine atasema oh, unakuja huku na pesa inakuwa matumizi ya huko. Kwa mfano kama chakula labda kwa Tanzania unanunua chakula dola 2 au dola 3 au dola 4, unakula chakula cha mchana unashiba. Huku chakula hicho hicho ukienda kununua kwa restaurant ya Kimarekani ni dola 15, dola 12, dola 13. Kwa hiyo that guy man. Jamaa hapo gari yake imesumbua. Kwa hiyo anajaribu kuinini, kuiweka sawa. Okay. Kwa hiyo nilikuwa naangalia jamaa anavyoweka gari yake sawa kidogo, ndio maana nimestop kuongea. I think people sometimes hawajali, hawataki nini. So kila mtu anapenda msaada huku Marekani, hicho kitu kingine ukijua. Sometimes watu hawataki msaada wako. Watu wanajiweza, yani wazungu ndo hapo hivyo, sijui wapoje, sijui wameumbwaje, sijui system zao ndo zipo hivyo. Wengi hawapendagi msaada. Tofauti na Bongo. Bongo ukimwona kama mtu hivyo ana matatizo unaweza kumkimbia, oh jamani nikusaidie nini? Unasaidiwa kupush gari, kumsaidia. Umeona? Kuna video pia nimetengeneza mara ya kwanza, jamaa alisimama hapo na gari lingine akataka kumsaidia kama gari imezingua, amsaidie kuwasha au kuivuta. Jamaa kagoma, mzungu kagoma. Ah, it's okay, nenda tu. Kwa hivyo ndio wazungu walivyo, sijui, na ndio maana inatufanya hata sisi wengine wageni tukiona wana matatizo kama hivyo. Sisi Bongo hapa, mimi ningekuwa mtu mmoja nimeona shida kama hivyo, ningeenda kumsaidia, lakini kwa Ulaya au Marekani unamwangalia tu, hutaki kujiinvolve kwa sababu kama wenyewe hawapendi msaada, kwa nini wewe ujishobokeshe? Mwisho wa siku mtu anaweza akakuona kama unataka umvamie au unataka umdhuru, ndo alivyo, ni mindset zao. Kwa hiyo mwisho wa siku nawaacha kama alivyo. Umeona? Umeona jamaa mwingine anaweza kasema, ah, okay, unajua anasimama anataka kumpa msaada. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kwa swala la fedha. La pili, pointi ya pili, hiyo nidhamu. Wengi tunakuja huku bado hatujifunzi nidhamu ya kifedha. Ndio maana tunakuta tunafika huku na bado maisha tunaona magumu na bado tunapata pesa lakini bado tunalalamika pesa hatuna ya kutosha. Lakini kitu kingine, kukopa na kulipa.
My friend, katika nchi ambayo ni rahisi kukopa. Trust me, katika nchi ambayo rahisi kukopa ni nini? Ni Marekani. Marekani bwana, my friend, ni rahisi sana sana kukopa. Umeona? Rahisi sana kukopa. Yaani nchi ya Marekani ni rahisi sana kukopa. Na ndio maana hadi wana na haya ma credit card haya wanakupa. Umeona? Na shida sio kukopa. Kwa nini nimeleta hii point? Shida ni pesa tunaiona ngumu hata tukija huku Ulaya, kwa sababu hizi system hatuzijui za nidhamu ya kifedha. Na huku ukija lazima uwe nidhamu ya kifedha. Ukija Marekani, ukienda Ulaya lazima uwe na nidhamu ya kifedha. Bila kuwa na nidhamu ya kifedha utaiona pesa ngumu tu, yani utaiona maisha magumu hata kama unalipwa dola 20, unalipwa dola 30 kwa lisaa, bado utaiona maisha magumu vile vile. Umeona? Kitachobadilika utachoona umebadilika sehemu tu ya kuishi, unaishi Marekani sasa hivi, kuna wengine wanaishi Ubongo. Umeona? Kuna vitu kadhaa vitabadilika, lakini kwenye nidhamu ya kifedha kama hupo vizuri, bado still maisha yako utaona magumu. Umeona? Na kwa sababu gani nazungumzia hizi system ya kukopa? Wabongo tuna tabia ya kukopa, lakini shida sio kukopa, shida kulipa. Wabongo yani tuna shida sana kwenye masuala ya kulipa pesa ambazo tunakopa. Umeona? Tushazoea huko kukimbia kwenye vikoba, tunakimbia kwenye nini, mtu anakopa afu siku mbili tatu humuoni. Sasa ubaya Marekani unakopa lakini lile deni linakufuata mkiani kwako, alikuachi. Ukilala unalala nalo, ukiamka unaamka nalo, ukisafiri unasafiri. Yaani Marekani kuna system fulani hizi ni ngumu sana kumuelezea mtu ambaye hayupo Marekani. Sometimes ni ngumu sana, ni very complicated kumuelezea mtu ambaye hayupo Marekani. Lakini Marekani kuna system rahisi sana ya kukopa. Wanakupa ma credit card, wanakupa maofa ya kukopa. As long una credit score nzuri unaweza kukopa. Na shini shida, subiri nirudi zangu hapa, nimetumiwa message tulipotoka, nirudi. Kwa hiyo shida kulipa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kulipa. Na sometimes unakuta wabongo wengi wanafanya mistake hiyo, unakuja huku anakopa na ushapewa credit card, basi anatumia, anaona kashafa kama kapewa shamba la ndizi vile, anakula tu. Sasa mwisho wa siku ukishapewa ile credit card na pesa kiasi fulani, kutokana inategemea na credit score zako, ukishaendelea kuitumia alafu ukawa hujui kulipa, hapo ndio unachopambanikiwa hapo. Mwisho wa siku unakuwa na madeni, unalalamika pesa huna. Upo Ulaya, upo Marekani, unalalamika pesa hauna. Hicho ndio kinachotokezea kwa wabongo wengi na Watanzania wengi na Wakenya wengi na watu wa East Africa wengi wakuja Ulaya. Ni kwa sababu nidhamu ya fedha. Na hiyo ya pili ni nidhamu ya kukopa na kulipa. Ukikopa jua kulipa, ndio Ulaya inachokufundisha. Ukikopa tu jua kulipa. Mimi nivuke hapa. God damn. Marekani uzuri wake ndio hivyo. Oh. Okay. I think I can cross. Nafikiri mimi uzuri ukija huku Ulaya hujali sana. Watu wazungu wapo kwenye magari yao wanashangaa, huyu jamaa vipi anajirekodi? I don't care jamani. Nipo na wadau wangu wa YouTube hapa. Nipo na karatasi zangu za point. Nilichokuwa nataka niongee kidogo. Lakini uzuri wanaheshimu kwa miguu, ndio ninachopenda Ulaya au Marekani. Haya, pointi ya tatu kuhusiana na masuala ya kifedha ambao watu wengi inawasumbua akija huko wabongo wengi. Kujifunza kuishi ndani ya uwezo wetu. Kujifunza kuishi ndani ya uwezo wetu ambao wabongo wengi hatuwezi hicho kitu kukifanya. Tunakuwa tunachelewa kujifunza. Yaani nakuta hata kama tunakuja kujifunza tunajifunza too late. Mtu anakuja Marekani mapema sana. Anakuja Ulaya mapema sana, sijui nivue tu kofia. Lakini anachelewa sana kujifunza jinsi ya kuishi katika kwenye kipato chake, kwa sababu anakuja katika umri wa kijana, lakini anachelewa kujifunza. Akija hapa anataka aanze kushow off, anataka watu wote wajue kama yupo Ulaya, anavaa nguo kali, ananunua buti kali, expensive hivyo. Anaenda anataka tena achukue na gari, anataka show off vile vitu ambavyo vyote alikuwa ameshindwa kuvipata Bongo, anataka vishow off. Sasa yupo Ulaya, yupo Marekani. Mwisho wa siku hicho kinakugharimu wewe mwenyewe. Inakugharimu wewe mwenyewe kuishi ndani ya uwezo wako. Ndio maana unakuta mwisho wa siku mtu yupo Ulaya, lakini mwisho wa siku baada ya miaka miwili analalamika pesa ngumu. Ni kwa sababu kushow off. Na huku Ulaya uzuri wake au ubaya wake, unachokitaka. Ndio maana Ulaya bwana, mtu akushangai tu ukiwa na gari kali au ukiwa na, atashangaa kidogo, Mtu mwingine anaweza kukwambia tu akawa, "Hey, nice car." That's all. Anaweza kukwambia tu hivyo tu, imeisha. Hana ile kukupa misifa, "Hey, jamaa gari kali," kila mtu akuonyeshe vidole na gari kali. Hamna. Hawana ushamba huo. Sababu kila kitu unachokitaka huku unakipata kirahisi. Ukitaka simu kali, ukitaka iPhone kali. Mimi iPhone 15 sijai kutumia iPhone 15, sijai kutumia iPhone yoyote nilipokuwa nyumbani. Lakini sasa hivi nimepata iPhone 15 mpya. Ndio maana nakwambia system ya huku ni rahisi na kupata kipato kinachoingia na kununua hivi vitu rahisi, na sometime na masuala ya credit score, kama unataka kununua gari, unataka kununua nyumba, ni rahisi. Na ndio maana Ulaya mwisho wa siku ukitaka kushow off, unaweza kushow off unavyotaka. Masuala ya kushow off haya, una uwezo kabisa kushow off. Issue na shida sio kushow off. Issue inafika baada ya kusha show off, ukiishi maisha yako halisia. Nataka nivuke hapa. I don't know. Ile show off ikiisha, maumivu ni yako mwenyewe binafsi. Wewe ndo unajitesa. Unabakia na madeni kama nilichokuambia, huu kukopa, kukopa ma credit card haya. Ma credit card unakuta credit card maana yake ni kuna sijui watu wengine wanaweza wasijue credit card maana yake nini. Sijui nielezee credit card. Credit card ni kadi ambayo I don't know, sielewi kama hapa umeniruhusu nipite au nisipite. Mimi sielewi. I can cross, I think. No, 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 no. No. Sijaruhusiwa kupita. Na hicho ndio makini ubaya huku upate sheria sana. Huwa unatembea kwa miguu unapata gari. Sio wengine wabongo tujazoea mambo haya jamani, wabongo si Ulaya. Okay, imeniruhusu. Ukiwa Marekani unatakiwa ujue kufuata sheria ndugu yangu. Bila kujua kufuata sheria ndugu yangu, uwe haijalishi unatembea unaendesha gari au unatembea kwa miguu, uwe unajua kufuata sheria. Na kama mbongo wenzangu na mimi tulikuwa tushazoea bongo kwetu hatuna sheria, tunajivukia vukia, unafanya mambo kishaglabagla, hana system yoyote. Huku utabidi ujifunze. Na hamna kukufunza zaidi ya mwenyewe mjanja. Yaani ndio maana Ulaya, mtu akishakaa Ulaya miaka miwili mitatu akirudi bongo anaona maisha rahisi sana, kwa sababu huku maisha yanakufunza uwe chapu, na hamna mjomba, hamna baba, hamna bibi wa kukufundisha. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe uchanganue, ujue kusoma sign, ujue kusoma mabango, ujue kusoma mikataba, ujue kufanya hichi, ujue kutafuta kazi, ujue kufanya hii. Yaani unajua akili inazunguka haraka. Yaani muda, every minute counts. Ndio maana watu wakija huku akiishi huko anajua kuishi na muda. Akirudi bongo, ni mtu mzuri sana. Huku nakufundisha kwanza uwe na ndio maana nilichokuwa nazungumzia pesa. Ukiishi Ulaya unajifundishwa jinsi ya kukaa na pesa, jinsi ya kusevu pesa, jinsi ya kufanya kuishi, kuheshimu muda. Hivi vitu vyote ninavyozungumza hivi ni knowledge kubwa ambayo tukiwa bongo hatuvijui. Ni vitu vidogo sana. Lakini wazungu wenzetu wamepiga step kubwa sana. Wana system nzuri katika kila sekta. Sekta ya muda, sekta ya fedha, sekta ya kila kitu, sekta ya kazi. Ndio maana wanaendelea katika vitu vingi. Umeona? Ndio maana wanaendelea katika vitu vingi sana. Umeona? Lakini subiri nimalizie nini yangu? Nidhamu. Nimalizie topic za pointi zangu kabla kuondoka. Nidhamu, maana tulikuja hapa kidogo msikitini leo Ijumaa, niende zangu msikitini. Kwa nidhamu ya fedha. Subiri nimalizie hapa. Huko nataka kurekodi, subiri nimalizie hapa nje. Nataka kurekodi yule msikiti nyuma yangu ule. Ijumaa. Nidhamu ya fedha. Kuishi ndani ya nini? Kuishi ndani ya uwezo wako. Unakuta sometimes watu wanaishi nje ya uwezo wao, akija hapa mtu anataka show off awe na gari kali sababu ipo Ulaya, au ana nini kali sababu ipo Ulaya. Mwisho wa siku inakugharimu mwenyewe. Marekani pasafi kusema kweli. Siku hizi nishazoea kusema kweli, nishazoea mazingira. Kwa hiyo sometimes siongelee sana mazingira kama nilivyokuwa mwanzoni, video zangu za mwanzo kabisa ukiziangalia nilikuwa nasifia sana mazingira, lakini sasa hivi ushaanza kuzoea, unaona kitu cha kawaida. Lakini kusema kweli hayazoeleki. Marekani safi bwana. Nikikumbuka bongo, na hivi, Marekani safi. Acha tu tuisifie nchi, wamejitahidi sana, safi, clean, barabara zimenyoka. Lakini ndo kitu kingine cha mwisho, pointi ya mwisho kwa leo, maana sitaki kuongea sana, ni masuala ya budget. Ukija nchi za Ulaya na Marekani, maana pikipiki lake kelele. Ukija nchi za Marekani na Ulaya, budget hicho ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wanakuja huku Ulaya, Marekani, mwisho wa siku tunalalamika maisha magumu, pesa hatuzioni, kwa sababu tulipotoka huku hatuna system nzuri ya kutufunza kuishi kwa budget. Na sometimes mtu anaweza akawa anasema ana budget, anaandika budget, lakini kuifuata ile budget pia hatuna system nzuri ya kuiheshimu budget. Unaweza kukuta Kuandika budget sio kitu kikubwa. Unaweza ukaandika tu budget, nitatumia hivi kwa mwezi, nitatumia hivi kwa wiki. Mwisho wa siku ukifika pesa umepokea, hautumii kwa budget, unatumia tu randomly. Hiyo inakukosti. Hiyo itakukosti. Ndio maana ukija huku tena itakukosti sana ukiwa unaishi nchi za ughaibuni. Ndio maana watu wengi baada ya miaka 5 ukishaishi ughaibuni, unaona watu wengi wanaingia msikitini sasa hivi. Magari mengi huwezi kuwaona. Lakini hapa msikitini jamani, ukiwa Muislamu Marekani usisingizie eti Muislamu Marekani hamna misikiti. Marekani misikiti ipo kibao, wewe tu hutaki kuja msikitini basi sema hivyo. Lakini misikiti ipo kibao, wanaishi kama tunavyoishi watu wengine huko East Africa. Marekani ni maisha yale yale tu. Ukitaka kuishi Kiislamu, ukitaka kuishi Kikristo, na kuna wengine hawaamini Mungu. Kwa hiyo utaona watu wengi wanakuja msikitini this time around. Na leo ni Ijumaa.
लेता हूँ
Leo ni Ijumaa, utaona watu wengi wanaingia msikitini hapa.
तो बाद में करना ना, तो आजा डायरेक्ट पहले
Kwa hiyo kama tupo Kariakoo tu, kama tupo Bongo, watu wanaingia msikitini sasa hivi.
यार आने के बाद तो चाहिए कर ले
Utaona watu wanaingia msikitini. Kwa hiyo na mimi nataka niingie msikitini nimalize tu topic zangu, pointi zangu, niingie zangu msikitini na mimi bwana.
अपने भाई को पूछो।
Mimi mwenyewe si wengine Waislamu. Kwa hiyo ndugu yangu kama nilivyowaambia, budget, kuishi kwa budget, jifunze kutengeneza budget na kuifuata budget yako uliyoitengeneza. Usiandike budget afu uifuate. Lakini pia katika budget jifunze kusave, lakini usisave too much ukajisahau kujipongeza. Umeona? Hicho ndio kitu watu wengi wanakifanya. Yaani tunakuwa extreme katika either side. Tunakuwa extremely tukisave basi hatutaki kutumia chochote. Unataka usave tu, usave tu, unajisahau roho yako pia natamani ununue kitu fulani ujipongeze, bwana nimefanya kazi kwa juhudi wiki nzima au nimefanya kazi kwa juhudi mwezi mzima. Subiri basi niende dukani au nikanunue nguo fulani au nikanunue chocolate au nikanunue chakula fulani nijipongeze. Usijisahau kujipongeza, usiwe ile extreme kabisa una save, una save tu hautaki kutumia. Lakini pia ukitumia, kuna mtu mwingine akitumia, akishaanza kutumia hajui kutumia kwa balance, anatumia ovyo ovyo kwa fujo. Kwa hiyo unakuta akianza kusave anasave sana, anasahau kutumia, na akianza kutumia anatumia sana, anasahau kusave. Kwa hiyo unatakiwa ujue kubalance, ujue kubalance jinsi kati ya kusave na kutumia. Hiyo ndio ninachokutaka Marekani. Kwa hiyo sasa niwaambie kuhusiana na maisha ya ughaibuni na kuhusiana ninachotaka kuambia kuhusiana na masuala ya fedha huku ughaibuni. Watu wengi wanalalamika masuala ya fedha, hata kama huku yupo ughaibuni analipwa vizuri. Na kusema kulipwa vizuri nategemea. Mwanzo mtu anaweza kukwambia, mimi bwana silipwi vizuri, lakini angalia bwana, unalipwa vizuri bwana. Hiyo pesa ambayo unalipwa hapa ungekuwa unalipwa Tanzania bwana, au ungekuwa unalipwa Kenya? Hamna mtu anayekulipa pesa hiyo Kenya au Tanzania au Uganda. Kwa hiyo umekuja hapo unalipwa hiyo dola 20 kwa lisaa, mshukuru Mungu, dola 23, 24 kwa lisaa. Mshukuru Mungu, hiyo pesa nyingi sana hiyo. Ni wewe tu jinsi gani unaangalia jinsi ya kubudget maisha yako. Umeona? Jinsi ya kubudget maisha yako. Punguza matumizi. Na hicho ndio kitu kingi wa Bongo, hata wengine tupo hapo hapo Bongo au tupo Tanzania hapo Kenya, lakini unakuta unalipwa lakini matumizi yanakuwa makubwa kuliko kipato. Ndio hicho kinachotukosa. Lakini other than that, ndugu yangu, mimi sibini niende zangu msikitini. Niingie zangu msikitini leo Ijumaa, na tukutane katika video zingine ndugu zangu. Rubize tu wa maisha. Sisi huku hatujaja kutembea, huku ni nyumbani kama unavyoona watu wengine wanavyoishi Kenya, wanavyoishi Tanzania. Marekani mimi ni nyumbani. Kwa hiyo ndio maana ubize, ndio maana content zinakuwa zinachelewa. Tofauti na mwanzo nilipofika nilikuwa sana kama mtalii, kila sehemu nataka niende, lakini sasa hivi nime slow down. Tunaendelea na maisha kwanza kutafuta pesa. Kwa hiyo kwa video hii please like hii video, subscribe katika channel yangu, endelea nikuletee content nyingi za Marekani, na nitakuwa najaribu kutembea sehemu tofauti tofauti kama mnavyonijua mimi. Mimi hapa Marekani japo naishi, lakini bado still nitafanya content za kuwatembeza sehemu nyingi sana Marekani, na uone mazingira Marekani na maisha Marekani, na kucompare maisha Tanzania, Kenya, East Africa na Marekani, jinsi gani utasurvive Ulaya, utasurvive ughaibuni. Hayo vitu vyote utavipata katika channel yangu peke yangu, peke yake. Please, so imradi usipitwe na hivyo vitu vikali vikali vya kujifunza kila siku, sio umbea tu, kujifunza mambo ya maisha na maendeleo. Kama vijana kama mimi, si unaona vijana hivi tunapambana vijana sasa. Kwa hiyo please subscribe katika channel yangu Mshana the Blacksmith, like hii video, na maisha mengine yaendelee mpaka muda mwingine tena. Bye bye.